Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen hivi karibuni. Bwana, hili swala bwana ni zito kweli kweli, ambapo kuna posti hapa tumekutana nayo leo, au ni makala naweza kusema hivyo, wakiwa wanaelezea jinsi ambavyo Harmonize alivyofanikiwa katika swala zima la video ambao katika swala zima la audio ambayo ameiachia. Kama nimeshaelezea mara nyingi sana kuhusiana na ubora wa audio ambayo imetoka hivi karibuni kutoka kwake Harmonize. Ngoma inaenda kwa jina la Single Again, ambapo katika hii audio bwana, tukiitazama vizuri tu tunaona kabisa kwamba Harmonize humu ndani bwana ameimba kwa Kiingereza almost nyimbo nzima, isipokuwa tu maneno yale ya mwanzoni, kwani mimi na nini na nini mimi, ambapo pale katika huu wimbo wa Single Again ndipo alipoimba Kiswahili tu. Huko mbele akapasua yai, yani akaongea Kiingereza, akaimba Kiingereza mwanzo mwisho, kitu ambacho watu wengi sana mwanzoni kabisa mwa video hii, mwanzoni kabisa mwa audio hii ilivyoachiwa tu wakajua kwamba video hiyo audio haitofanya vizuri, lakini cha ajabu ni kwamba audio imefanya poa kidunia, yani imefanya poa Afrika nzima na pia vile vile hata hapa Tanzania ambapo tunatumia lugha ya Kiswahili. Ngoma hii ya Kiingereza kutoka kwake Harmonize imepokelewa vizuri mno. Sasa kitu ambacho labda ulikuwa ufahamu ni kwamba Harmonize bwana ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram jinsi gani ngoma hiyo ya Single Again ilivyofanya poa katika platform tofauti tofauti katika maeneo tofauti tofauti. Umeona? Usije ukadhania kwamba labda ngoma hii imefanya poa hapa hapa tu Tanzania. Hapana, hii ngoma bwana imefanya vizuri almost maeneo mengi sana duniani, na Harmonize bwana ameshare hiyo katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini kabla tujafika huko, hakikisha kwamba wewe ni mdau, ni mwanafamilia wa Trend TV kwa kusubscribe. Yani kama umesubscribe basi wewe moja kwa moja unakuwa ni mwanafamilia, na kama bado hujafanya hivyo hakikisha unafanya hivyo kujiunga nasi ili usiwe unapitwa na update zote ambazo zinazotrend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Lakini sasa tukirudi kwenye point ni kwamba tukirudi kwenye point sasa ni kwamba Harmonize bwana ameshare, ameandika hapa kwamba Harmonize Single Again performance yake imekuwaje. Kuna page pia imekuja, kuna website imepost kuhusiana na hilo swala. Ngoja nikuelezee. Huko kwenye upande wa Apple Music, umeona moja kati ya platform ambazo zinafanya vizuri na zinalipa vizuri vile vile, unaelewa? Yani Apple Music bwana ni moja kati ya platform, Apple Music au iTunes, Spotify, Amazon Prime nini, hizi ni streaming platform ambazo zinawalipa wasanii vizuri mno. Umeona? Sasa kwa upande wa Apple Music bwana, kwa wimbo huo wa Single Again wa Harmonize kwa hapa Tanzania bwana unashika nafasi ya kwanza, yani ni namba 1 kwa hapa Tanzania. Kwa Malawi ni namba 16, kwa Namibia ni namba 39, kwa Liberia ni namba 55, kwa Sierra Leone ni namba 73, kwa Zimbabwe ni namba 93, kwa Uganda ni namba 98, kwa Zambia ni namba 2. Oh, sorry, yeah, of course. Hizo ni kwa upande wa Apple Music, sawa? Apple Music ipo namba 1 Tanzania, namba 16 Malawi, namba 39 Namibia, namba 55 Liberia, namba 73 Sierra Leone, namba 93 Zimbabwe na namba 98 Uganda. Sasa tukija kwenye platform nyingine ambayo inaitwa Shazam. Sasa kwa upande wa Shazam, ngoma hii ya Single Again ya Harmonize jinsi ilivyo perform. Sasa kwa upande wa Zambia ni namba 2, Tanzania namba 14, Uganda namba 27, Ghana ni namba 38, Kenya ni namba 42, Nigeria ni namba 47, South Africa ni namba 63 na Cameroon ni namba 70. Umeona? So Shazam ni ile application ambayo watu wakisikia nyimbo alafu hawaijui huaga wanaishazam. Yaani ukisikia wimbo una play sehemu kama hujui ni wimbo gani, ina maana kwamba una click Shazam pale inasikiliza alafu inakutajia ule wimbo. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba hiyo ni moja kati ya platform ambazo zinawafanya wasanii watambulike zaidi, na ukitambulika na Shazam bwana, maana yake ni kwamba ngoma yako ni kali, sema tu watu walikuwa hawakujui. Kwa hiyo ni platform ambayo kiukweli inakufanya, inakutanulia wigo kama msanii, unafahamika zaidi sehemu tofauti tofauti ambapo walikuwa hawakufahamu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa performance ya Harmonize katika hizo platform ambazo nimekutajia. Sasa kuna page hapa imekuja imeposti kuhusiana na hiyo, akaandika pale Single Again effect Harmonize jinsi anavyo perform katika sehemu tofauti tofauti. Lakini pia vile vile tumepita pia katika page yake yeye mwenyewe pia Harmonize kutucheki kama na yeye pia aliposti, of course aliposti hapa. Unaona Harmonize naye pia hapa aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba akawashukuru wa Tanzania na akawaahidi kwamba atatoa video hivi karibuni. Kwa hiyo wadau bwana wa Harmonize na mashabiki wa Konde Gang kwa ujumla wategemee video kutoka hivi karibuni. Na pia vile vile kumekuwepo mpaka na makala tofauti tofauti ambazo zimeelezea kuhusiana na ngoma hiyo ya Single Again jinsi ilivyo perform. Kwa mfano kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba Single Again ya Harmonize haijahiti kwa bahati mbaya.
Umeelewa? Yaani ule wimbo wa Single Again wa Harmonize usije ukadhania kwamba umehiti kwa bahati mbaya. Ngoja usikilize hapa jinsi wao hapa walivyoandika, wameelezea vizuri tu. Ngoja nikusomee hapa mwanzo mpaka mwisho. Ameandika kwamba kwa muda mrefu sana Harmonize alikosa hit song ambayo inasumbua Tanzania na nje ya Tanzania, ila Single Again imepindua meza kibabe. Wimbo huu ni mkubwa sana Tanzania na hata nje ya Tanzania. Haijatokea bahati mbaya wimbo huu kuhiti, bali promotion ya kutosha ndiyo imefanya wimbo huu uwe mkubwa. Harmonize aliwekeza kwenye promotion kila kona, alibandika lile picha alilokuwa amevaa boxer. Umeona, anazungumzia mabango na nini na vitu vingine kama hivyo. Yeah, of course hii ngoma bwana, promotion yake kweli ilikuwa ni kabambe, yani ni bonge moja la promotion. Umeona? Okay, akaendelea hapa kusema kwamba msanii, jifunzeni kwamba ili kupata hela lazima uwekeze hela pia. Tumia pesa ili uweze kupata pesa. Msanii, acha mambo ya kutoa wimbo kisha unashare linki, baada ya hapo unatulia huku unajiandaa kwamba wimbo utahiti ni neema kwa neema za Mungu. Umeona? Asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu. Ni mara chache sana wimbo unaweza ukawa hiti kwa bahati mbaya. Nyimbo nyingi zinazohiti zinatengenezewa mazingira ya kuhiti. Hivyo na wewe pia tengeneza mazingira ya wimbo wako kuhiti. Hivyo ndivyo hiyo makala ilivyokuwa imeandikwa kuhusiana na hii issue ya wimbo wa Harmonize wa Single Again. Of course huu wimbo ni hiti mzee. Yani no doubt. Yani no doubt ni kwamba una hit sasa hivi. Hii ni wiki ya tatu inaelekea mwezi, ngoma bado iko inafanya vizuri. Yani ukipiga sehemu watu wana roll nayo kama kawaida, japokuwa ni nyimbo ya Kiingereza, watu hawajali wala nini. So hii ni kweli ni hit song, yani ni pure hit song. Okay, kwa mtu hapa anaitwa Sheria 6361 amesema kwamba kiukweli umetisha sana mzee, umeongea ukweli mtupu. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana jamaa ametisha sana, hii ngoma imetulia mno. Kwa jamaa anasema jamaa leo umeongea pointi, Single ni ngoma ya kimataifa, hongera sana kwake Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Of course Single ni ngoma ya kimataifa, inaweza ikafanya vizuri watu wakaja kushangaa, kwa sababu kadri ya siku zinavyozidi kwenda sioni kama takwimu zinashuka, naona kama vile takwimu za performance ya wimbo huu hapa wa Single Again zinazidi kupanda. Kwa hiyo hapa Harmonize anaweza akawa amehit jackpot hapa katika hii ngoma, akiachia na video ndo mama we, inaweza ikawa ni bonge moja la ngoma kwa upande wa Tanzania, nje ya Tanzania, yani Afrika, hata nje ya Afrika. Sasa ikienda nje ya Afrika tena hapo ndo msahau kwamba Harmonize ni msanii wa Kiafrika Afrika au Kitanzania Tanzania kibongo bongo, atakuwa wa kimataifa. So ngoma kama hizi nadhani Harmonize akiendelea kutengeneza ngoma za namna hii, japokuwa ni za Kiingereza lakini zinaeleweka hata kibongo bongo, wabongo wanaweza karol nazo, huyu jamaa na zinaweza zikamfikisha mbali. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section kuhusiana na ngoma hii hapa ya Single Again kutoka kwake Harmonize. Umeipokeaje? Umechukuliaje? Unaionaje? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.